Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana mahala pote ulipo. Mimi ni mwinjilisti Alain Lemesse, nakuja tena mbele zako nikuletea habari njema ambazo za Bwana Yesu, kama jinsi maandiko yako wazi kwamba lazima tuishi sio kwa mkate tu wa kidunia, bali tuishi kwa kila neno Bwana atamkalo kinywani mwake. Jioni ya leo tunakuwa nazungumza habari nzuri, tena ni habari fupi. Habari hizi ni katika Biblia Takatifu, kila mmoja tunazijua sote, tulishasikia habari hizi, ila nakwambia kwamba ujumbe wetu ni kichwa ni kama hichi: usikubali shetani akufumbe macho yako ya kiroho. Usikubali shetani akufumbe macho yako ya kiroho, maana mwaka huyu 2021 usikubali ibilisi akufumbe macho yako ya kiroho. Achilia Roho Bwana akwende kutangazia ujumbe huu. Achilia Roho Mtakatifu anong'oneze, asemezane pamoja na wewe habari hizi ambazo tunakuwa zungumza hapa, na uzitekeleze. Twende kumwona Yesu akitenda makuu na maajabu maishani mwetu mwaka huyu 2021. Bila kukawia, tutakwenda kusoma habari hizi ni kitabu cha Marko Mtakatifu 10:46 hadi 52. Tunajua sote, labda umeshasikia habari hizi za mtumishi huyu mmoja hapa anaitwa Bartimayo. Biblia inasema hivi ya kwamba wakafika Yeriko. Yesu amefika Yeriko. Sijui kwamba Yeriko ni mahala gani hapo ulipo. Labda mahala ulipo muda na katika mahuyu kunaitwa Yeriko kiroho. Labda maisha yako ni Yeriko, labda mji unaoishi unaolinganishwa na Yeriko, labda shida ambayo unayo muda na katika mahuu, mawasiliano yako, ndoa yako, sijui Bwana anakujua, ila inaweza kaitwa Yeriko muda na katika mahuu. Maandiko yanasema hivi: na Yesu alipokuwa akiondoka pamoja na wanafunzi wake, na umati wa mkuu ukamfuata. Yesu anapotembea miujiza inafuatana naye. Yesu anapotembea watu wengi wanamtarajia Yesu awafikie, awaguse, awajibu, azungumze pamoja nao. Sijui ya kwamba mpendwa mahali ulipo, nawe uko na hiyo haja ya Yesu akutane na maisha yako muda katika mahuu. Sijui ya kwamba mpendwa mahali ulipo unatamani Yesu atakapopita ndani ya mji huyo Yeriko, ndani ya maisha yako, ndani ya ndoa yako na familia yako, unatamani kwamba Yesu akutendee nini? Na ndio kwa maana jioni ya leo hapa kwangu ni kama vile jioni, ila mara ulipo sijui ni muda gani, lakini nimekutangaza kwamba Yesu ni yule yule jana, leo, hata milele. Atakwenda jibu mahitaji yako kulingana na imani yako jinsi ulivyo. Maana Biblia inasema hivi: kulikuwepo jamaa yule pamoja na wanafunzi wake na umati mkubwa. Kipofu mmoja jina lake Bartimayo mwana wa Timayo alikuwa ameketi kando kando ya njia akiomba. Labda unaomba usiku na mchana, unaomba Mungu usiku na mchana. Baba, ninatamani unibariki. Baba, natamani unifungue. Baba, natamani utende lile na ili. Baba, natamani kuona ushindi wako. Natamani kuona mkono wako. Natamani kuona Bwana ukibubujika kwenye mahitaji yangu. Lakini ibilisi anakwenda kukufumba macho, usioni yale ambayo Bwana yuko nayo ajili yako. Usioni yale ambayo Bwana amekuandalia kwenye duka lake kubwa la mbinguni. Usioni yale ambayo Bwana amekuandalia katika ulimwengu wa kiroho. Na ndio kwa maana mpendwa mahali ulipo, nitakwenda kutangazia mwaka huu 2021, uende kumwambia ibilisi umkatilie mbali, umwambie kwamba umenifumba macho muda mrefu, anakuzuia usione imani ambayo Bwana ameweka ndani mwako. Kumbuka maandiko ya wazi yanasema kwamba ukiwa na imani kama punje ya chembe ya haradali, unaweza kuambia mlima ng'oka na ukajitoa baharini, nao mlima utakutii. Lakini unajikuta kwamba tunazo shida nyingi zinatuzunguka, na hiyo imani bado tuko nayo chembe chembe ya mti wa haradali na ndani mwetu. Wakristo lazima tushimame imara na tuamke kwenye kideti maombini mahali ulipo, umlilie Bwana, msihi Bwana, umwambie Baba, mimi mwaka huyu ninatamani uwe mwaka tofauti na miaka mingine yote. Maana kipofu huyo hapa amesema aliposikia kuwa ni Yesu wa Nazareti alikuwa akipita, akaanza kupiga kelele, Yesu mwana Daudi, nionee huruma. Katika lugha nyingine, unirehemu. Maana ulipo Yesu yuko pamoja na wewe, anasubiri wewe upige kelele, piga miao, yani lalamika, mwambie Bwana nionee huruma, unirehemu maana nilipo Bwana. Maana Yesu ni yule yule jana, leo, hata milele. Mungu aliyemtendea Bartimayo mwana Timayo ni Mungu wako mzima aliyekufia msalabani. Ni Mungu wako mzima ambaye ana makusudi mazuri ajili ya maisha yako mahali ulipo. Sidhani kwamba kuna jambo gumu mbele za Bwana. Lakini nakutangazia shetani anavyoona kwamba tunavyo bubujika tukimtegemea Bwana, anatamani tufumbe tusione yale ambayo Bwana ameweka kwenye ghala ajili yako mimi na wewe. Tusione yale jinsi Bwana. Kumbuka kwanza, kwa nini wewe bado ungali hai mwaka mzima?
Mwaka jana wote vimbuga vimepitia vitu tofauti, walio wengi wamefariki, ila bado ungali mzima. Halafu shetani atamani uone jinsi Bwana alivyo mwema tena mzuri kwako mimi na wewe. Anatamani tufumbe macho ya kiroho tusipati kuona kama jamaa huyu alikuwa ni kipofu kila itwa leo, kulipo afumbuliwe macho angalie yale. Lakini siku ameamua, amesikia ni habari za Bwana wa Nazareti anapita Yesu, akasema leo lazima nipaze sauti. Maandiko yanashuhudia, wakamkweza wakamnyamazisha, lakini jinsi amenyamazishwa ndio jinsi amepaza sauti zaidi. Mpendwa, usikate tamaa mahali ulipo, paza sauti, ingia kwenye chumba cha magoti, endelea kupaza sauti, mlilie Bwana, mwambie Bwana, natamani mwaka huyu uwe mwaka special kwangu. Huo ni mwaka wa ushuhuda, ubadilishe kile ambacho Bwana nilikuwa nikikuomba muda mrefu, ukinitendee, utende maajabu nikushuhudie. Naye Biblia inasema hivi, Yesu akasimama akamwambia mwiteni. Wakamwita akamwambia changamka, usimame, anakuita. Unajua kwamba maana ulipo sijui shida gani ambayo unayo, alafu nakutangazia jioni leo ninakuja na habari njema kwamba changamka mahali ulipo, shimama, shimama kidete mahali ulipo, mkaribie Bwana, anakuita. Anatamani atende maajabu ndani ya maisha yako, anatamani kujibu maana ulipo. Na ndio kwa maana shetani atamani, shetani afurahi wewe kuona wewe unajua siri hii, afurahi maana Ibilisi anajua kwamba ana muda mfupi, naye Mungu amekuandalia mimi na wewe zile mbingu za Bwana, kama jinsi maandiko yako wazi ya kwamba mji wetu sio huyu hapa. Bwana Yesu amekwenda kutuandalia makao kule, na atakuja lichukua kanisa lake. Sasa Ibilisi ana wivu, anapotazama zile baraka ambazo Bwana anakulisha, anakutunza, ambazo Bwana amekuandalia mwaka mzima huu, Ibilisi anasikia kinyongo, ana wivu. Wewe shibani, mwambie Ibilisi na wivu wako koma katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Wachawi mnanitafuta, koma katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Magonjwa kila aina, uende kuikemea, ambie kwa jina la Yesu, kaa kimya na unyamaze. Ninatamani nisimame nikwende kumtumikia Bwana aliye hai. Ninatamani nisimame nikwende kumwabudu Bwana aliye hai. Maana Biblia inasema hivi, akatupa vazi lake kando, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Yule kipofu akajibu, Mwalimu, nataka kuona tena. Yesu akamwambia, nenda, imani yako imekuponya. Wakati huo huo akaweza kuona, akamfuata Yesu njiani. Yesu anakuuliza, unataka nikufanyie nini mnakati kama huu? Maana anakwenda pita kwenye ulipo, anatamani aingie kwenye jumba lako sasa hivi, anatamani aingie kwenye jamii lako sasa hivi, anatamani aguse ndoa yako sasa hivi, anatamani apite kwenye biashara zako sasa hivi, mawazo, maono ambayo unayo. Yesu anatamani aingie kati. Shida ambayo imekusumbua mwaka mzima, Yesu anatamani aingie kati. Matatizo, jaribu ambalo ni mlima kwako, Yesu anatamani aingie kati. Sasa anakuuliza, unapenda kufanya nini? Usitafune meno, usiangalie kushoto na kulia. Ni Bwana wako anakuuliza unapenda kufanya nini muda wakati kama huu. Fungua moyo na mwambie Bwana, ninatamani mimi unijibu, mwanao hapa. Jibu shida ile ambalo unalo linakugongomelea mbele ya moyo wako. Wewe mwambie Bwana, natamani unijibu, kwa maana Ibilisi ametufumba macho muda mrefu. Mwambie shetani, hauna nafasi tena ndani mwangu. Mwambie Ibilisi, hauna nafasi tena, maana Ibilisi uleta mlima kila itwalo mbele zako, uleta shida lako kubwa ya kwamba halitowezekana kupata jibu wala suluhisho. Na kuambia jioni leo, maandiko yanashuhudia hakuna jambo lililo ngumu mbele za Bwana. Hiyo ni habari njema ambao nikichunguza maandiko, ukifikiria na kutafakari jinsi Bwana alivyo mwema kwako, mpendwa, usikate tamaa mahali ulipo. Mwambie Ibilisi, hakuna jambo lililo ngumu mbele za Bwana. Ikibidi mtoto Bwana abariki, ikibidi fedha Bwana abariki, wokovu Bwana abariki, familia yako Bwana atabadilisha. Labda katika jamii yako walio wengi unaowalilia usiku na mchana, Baba waokoe. Baba ana uwezo kwenda kuwagusa. Wewe usikate tamaa, endelea kulia na kuomba tu. Bwana atakwenda jibu, atakwenda kuonekania, atatenda makuu na maajabu, maana hakuna jambo lililo ngumu kwake. Na usisahau kwamba Ibilisi ana wivu mkubwa, maana kitabu cha Ibrania 11:16 nasema hivi, lakini sasa wanaitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Ni mimi na watu tunatamani hiyo nchi iliyo bora. Kwa hiyo Mungu haione haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Mungu hajaona aibu kuitwa Mungu wetu, ametengenezea mji. Ibilisi anasikia wivu, Sikia wivu ya radio ya Bwana. Bwana amekwenda kutengenezea mji, na maandiko yanasema kwamba yeye aone aibu kuitwa Mungu wako. Yule Mungu wako ambaye ni Alfa na Omega, aliyekufia msalabani Golgotha, ndiyo Mungu wako ambaye anakwenda kutembea katika maisha yako mara ulipo, si muda kama huyu. Takwambia mpendwa, tunatamani kwenda kumlilia Yesu na kumwomba. Tunatamani kwenda kumkumbusha Bwana Biblia hii. Maandiko yanasema kwamba Bwana umemtangazia Bartimayo ya kwamba unataka nikufanye nini? Naye amekujibu nipate kuona. Bwana umemjibu haja ya moyo wake papo hapo. Nao mara ulipo mpendwa, mtoto wa Bwana, twende kumlilia Bwana, tumwambie Baba, tunatamani utuonekanie. Tunatamani kwenda kumlilia Bwana, tumwambie Mungu, tunajua hakuna jambo lisilowezekana kwako. Mambo yote kwako Yesu ni barabara. Mambo yako kwako yote Bwana, ukisema ndio, ndio ndio. Ninapokumbuka ninaposoma maandiko, kitabu cha Mwanzo pale mwanzo, ya kwamba Mungu alivyoumba mbingu na mambo yote, alikuwa akitamka tu, nayo nuru iwe, nayo nuru ikatokea. Mungu wangu sio mbishi, Mungu wangu sio mwanadamu, Mungu wangu sio kama baba yako na mama yako, anaweza kaahidi jambo fulani na akapungukiwa na asilitekeleze. Lakini Mungu anapoahidi anaahidi. Anaahidi kibibilia, ulombalo lote kwa jina la Yesu utalipewa. Tunatamani kwenda kumwalika Bwana katika jina la Yesu, tumwambie mimi hapa Bartimayo, weka jina la Bartimayo kama ni wewe mahali ulipo. Umwambie natamani Baba kuona hiyo muujiza. Natamani Baba kufunguliwa na nguvu zako. Ninatamani Baba kuguswa na mkono wako. Natamani Baba useme neno moja tu muda na wakati kama huu, nipokee muujiza huo maisha mwangu. Tunatamani Bwana kuomba. Umba imani yako mara ulipo kama chembe ya jeraha mti ule wa haradali, twende kumlilia Bwana. Utakwenda kuomba ukubaliane pamoja na mimi kwenye maombi haya. Ni machache lakini maombi yenye nguvu. Ni maombi ambayo wewe mteule mara ulipo ukimtegemea Bwana atakwenda kujibu. Utakwenda kuweka mkono wako kwenye moyo wako, twende kumlilia Bwana. Ninapoomba uende kumkabidhi hitaji yako, na Bwana napenda mtembelee uniguse. Tunaomba. Mungu wake Bartimayo, ninalibariki na kulinua tena jina lako muda wakati kama huu Yesu. Ninajua kwamba Bwana ameleta ujumbe huyu ili mpendwa na ndugu mara popote Bwana apate kupokea muujiza huyu. Mpango wako ni mzuri kwa mwanadamu isipokuwa ibilisi. Utamani Bwana kutufumba yale macho ya kiroho tusione mpango wako mzuri kwetu. Tusione zile baraka zako, nguvu, uwepo na uwezo wako. Nami Baba nakuwa natangaza muda na wakati kama huu, tembelea walio wako tena Baba. Tunaamini ya kwamba Bwana umetembea katika mji wetu muda na wakati kama huu. Basi Mungu uende kusema neno moja tu, umjibu dada yule, umjibu kaka yule, jibu mama yule, baba yule, mtoto yule, msichana yule, maana alipo aja moyo wake, shida lake yote Bwana. Anayetamani mtoto mbariki, anayetamani kazi Bwana umuinue, anayetamani bendera uzima, biashara, baraka zote, imani Bwana uikuze, anayetamani ufungulivu kwenye ndoa yake, familia zake, biashara zake, endelea kuwagusa Bwana uwajibu. Anayetamani uponyaji Bwana, muujiza kutoka juu mbinguni, endelea kumjibu. Ninajua kwamba Bwana ni vigumu sana mimi nitamke mahitaji yote, lakini Mungu najua walio wako mara walipo, endelea kuwagusa mmoja baada ya mwingine. Ninasema tena asante Bwana, nami hivyo hivyo ninataka uniguse Yesu, usinipite kama Mwokozi tena makuna maajabu. Ubarikiwe na inuliwe tena Bwana, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu naomba na kushukuru, amina. Mpendwa mahali ulipo, jipe moyo, Yesu amekujibu hitaji yako. Ni wewe kwako kwenda kusimama imara na ulinde sana kile ambacho uko nacho, asije akakichukua tena ibilisi. Mara tena tutakwenda zungumza na Mungu akubariki.